Hongera kwa mchezo na pole pia kwa kupoteza mchezo. So far uli maintain vizuri sana kipindi cha kwanza. Shida ilikuwa wapi kwenye kuconcede goal la kwanza na kitu gani hasa umeongea na wachezaji wako umekuja na tofauti katika kipindi cha pili?
Kwanza tushukuru Mungu tumemaliza salama game. Niseme kwa plani ambayo tulikuwa nayo first time haikuwork out jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia. Kuna goli moja ambao tumefungwa kwa mistake ya collective na goli moja tumefungwa kwa kama kuwapa gift. So naamini baada ya hapo nienda kuongea na vijana wangu na kuonyesha nini ambacho sasa tunapaswa kukifanya, kile ambacho tuli lose concentration na kuweza kuruhusu goli mbili. At least kipindi cha pili tumekuja kwenye game plan. It's not bad, tumeweza kupata ile goli na tungeweza kupata goli nyingine zaidi. So niwapongeze vijana. Ni mchezo wa kwanza ambao tumepoteza. Tunaangalia tuna 3 days kwenda kujiandaa mechi na Singida. Kwa hiyo tuangalie yale ambayo yalikuwa sio mazuri kwetu, tu correct kwenye uwanja wa mazoezi na yale mazuri tuendeleze.
Kadi nyekundu imeharibu vipi mipango yenu?
Siwezi kusema sana, sometimes inaweza ikatokea. Ni kitu ambacho utarajii kama mwalimu kinatokea. Sometimes muda ule ule unabidi uchange plan, nini ambacho unatakiwa ufanye. So ni sehemu mtu ambavyo anaweza kuwa ameumia labda, ukawa umemaliza sababu zote, unaweza ukajipanga ujue jinsi gani ambavyo unaweza uka maintain, lakini siwezi kuliongelea hilo sana. Ni mistake ambayo ilitokea, refa kaona ka question kwa red card, so tulirudi kwenye plan, tulibidi tubadilike tena tucheze kwenye aina nyingine tena.
Mwalimu, mchezo wako wa tano unapoteza moja, pengine kuna performance gani ulivyoiona kwa vijana wako?
Mwalimu, kuna muda mme
Mimi niseme kwanza kwa vijana ni good opportunity kwao kucheza na timu ambayo imetoka kucheza fainali ya shirikisho na imetoka ina wachezaji ambao wametoka kucheza AFCON. Kwa maana kwamba ni good opportunity kwao kuonekana, na tunajua kabisa tunacheza na timu ambayo kwenye ukanda huu wa sasa hivi Yanga iko bora kwenye kila maeneo, wanajaribu kuweza kuamua matokeo kwa individual, wanaweza kuamua kwa team. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa performance ambayo tumeifanya, it's not bad kwangu, kwa maana tofauti tu ni tumepoteza, lakini unakuwa assistant kwa kujifunza, then unaenda ku practice na unaenda kusoma ili uweze kupata hiyo level ya kuwa head coach. Mimi I'm proud kwa maana niko Prison, timu kubwa, ni timu yenye historia kubwa sana nchi hii. For the first time mimi nakuwa head coach, lakini naamini kama coach kijana kwa elimu ambayo nimepata niwekeze kwa knowledge yangu ili niweze kufikisha malengo ya klabu pamoja na ya kwangu.
Malengo yako ni yapi wewe kama mwalimu? Tanzania Prisons wamekupa hii nafasi ya kuwa kocha mkuu na ukionyesha bila shaka ofa nyingi zitakuja juu yako.
Kwanza ni kuweka timu salama na kuwa kwenye good performance na fans wafurahie ma performance ya timu na timu kama timu kwa maana ya klabu iwe kwenye mwenendo mzuri wa ligi na position nzuri.
Shukrani sana.
Okay.